Miaka 32 baada ya kufunza katika shule ya Mtakatifu Augustine Isiolo na baadaye kupata barua ya uhamisho hadi shule ya Isiolo Barracks ambayo aliikataa. Basi hili limesababisha mabadiliko mengi kwake. Mwalimu Henry Onyinkwa alikataa uhamisho huo mwezi Mei mwaka 2023 na ni uamuzi ambao ulimsababishia kupewa nidhamu ya kusimamishwa kazi kwa muda. Baadaye aliregeshwa kazini ili tume ya kuajiri walimu nchini haijaweza kumlipa mshahara wake kwa miezi 12 sasa. Anaarifu mwanahabari wetu Frida Okachi katika uketo wa taarifa hiyo.
Kwa takriban miaka 32 katika kutoa huduma za ualimu, mwezi Mei mwaka 2023, baada ya kupandishwa cheo alichokuwa akisubiri kwa muda mrefu, kiligeuka kuwa jinamizi. Henry alikataa uhamisho kutoka shule aliyokuwa akifunza kwenda shule nyingine katika kaunti ya Isiolo.
I was not the one who initiated the transfer. It was initiated by my boss. So I declined to take up the transfer.
Kamati ya nidhamu ilimchukulia hatua na kumpa adhabu ya kumsimamisha kazi.
After interdiction, I stayed about 9 months.
Mnamo Machi mwaka 2024 alifika mbele ya kamati ya nidhamu ambayo ilimrejesha kwenye kazi. Hata hivyo, tangu Julai mwaka 2024 mshahara wake umekuwa ukizuiliwa.
Already I've waited. The first case I'd waited for 1 year. It was not paid. This other case, after interdiction, I've gone back to work for 4 months. There is no any month which is paid. And now I've been told that I wait until end month. How sure?
Mwezi Julai mwaka 2024, mwaka mpya wa kifedha ulipoanza, TSC ilimpa Henry matumaini, wakimwahidi kumlipa mshahara wa mwaka mzima kufikia mwishoni mwa mwezi. Lakini hadi leo akaunti yake ya benki bado haina kitu.
The month of July, again, I made a follow-up. I was told that the Treasury has not released money.
Kwa sasa anajilimbikizia madeni yanayomsababishia sonono.
I have my son who is in the university. He's at home. Like this month, I have a very big problem because other teachers, they have received their salary, they have paid their rent.
NTV ilimsindikiza hadi kwenye afisi za TSC na kupewa jibu kuwa malalamishi yake yanashughulikiwa. Kwa mantiki ya majibu hayo, TSC ilisema kuwa ilipokea malalamishi yake mwezi Mei na kuwa atalipwa katika mwaka huu wa fedha, lakini hawakutoa tarehe kamili ya malipo. Frida Okachi, NTV.